Mungu anataka tuifahamu kweli, na tukiweza kuifahamu kweli tutakuwa huru. Tukifahamu kweli kuhusiana na, ndio nimesema, ndoa, familia, kazi zetu, huduma hii tunayoifanya, tukifahamu ukweli wake, yani kwa nini Mungu ametuita sisi hapa kama tulivyo hivi kwenye kumwakilisha katika Kigamboni hii. Tukifahamu ukweli huo, hii huduma haitobaki kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii haitobaki kama ilivyo. Hapa patakuwa ni mahali pa watu kuja kupata majibu yao. Unajua mtu asipopata majibu yake anayoyataka mahali popote pale atafanya, atakimbia tu. Kwa hiyo ni lazima sisi tumuombe sana Mungu, macho ya mioyo yetu yatiwe nini? Nuru, tupate kujua tumaini la mwito wake. Sisi kama viongozi ametuita ili tufanye nini? Hatuwezi kujua mpaka tuweze macho yetu yatiwe nuru. Tukishatiwa nuru macho yetu ndio tutaifahamu hiyo kweli kwamba Mungu kumbe ametuita ili tuongoze watu wao kwa mfumo huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuifahamu kweli. Kwa hiyo leo sasa tutaanza sehemu ndogo tu, lakini tujue kwanza kitu kimoja. Wanasema hiyo kweli, je, kweli ni nini? Kweli ni nini? Nani hapa anaweza akajibu kweli ni nini? Mungu anasema tuifahamu kweli. Hiyo kweli hiyo ambayo Mungu anasema tuifahamu ni nini? Nani hapa anaweza akajibu?
Amen.
Karibu.
Kitu kilichopo kwenye uhalisia au uwazi wake.
Kitu kilichopo kwenye uhalisia au uwazi wake. Bwana asifiwe. Mwingine,
Kweli ni neno.
kweli ni neno la Mungu. Mwingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa tutakwenda kwenye neno, na sisi maisha yetu, kila neno tunalozungumza kama halipo kwenye neno la Mungu, makilo hatuwezi kuchangamana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni Yesu Kristo. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Nani anayemwekaga huru aliyefungwa? Sisi wote tulikuwa wenye dhambi, aliyetuweka huru ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapozungumzia kwamba kuhusu kweli, mtaifahamu kweli. Mkishaifahamu hiyo kweli, hiyo kweli sasa itaanza kuwaweka huru. Tukishamfahamu Yesu, Yesu ndo anaanza kutupatia uhuru wa kufahamu, kwa sababu kuna sehemu Yesu anasema ametupatia akili ili tumjue Mungu wa kweli aliyetuumba sisi na kutuleta katika ulimwengu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kweli tunayozungumzia ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe ndiyo kweli. Tusome katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6. Waraka wa Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Waraka wa Yohana sura ile ya
Waraka Yohana Mtakatifu.
Yohana hiyo ndo waraka hiyo wa Yohana.
Unasema.
Inaitwa ni waraka wa Yohana. Sura ile ya 14 na mstari wa 6. Hapo imefafanua na kumuonyesha kwamba kumbe hiyo kweli ni nani? Ni Yesu Kristo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia mimi ndimi njia. Ya kwanza kwamba yeye ndiyo njia. Kwa hiyo kama wewe kwenye maisha yako unataka kupita katika njia nzuri, njia ni nani? Yesu. Lakini mimi ndiyo kweli, anasema hapa, na kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni kweli. Kwa hiyo ukitaka kufahamu ukweli wa jambo lolote unalolitaka duniani hapa, anza na nani? Na Yesu. Anasema na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake kwamba kama unataka kufahamu ukweli wa jambo lolote lile kwenye ulimwengu huu, wewe mfuate nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya Yesu hautofahamu ukweli wowote, utakuwa katika giza, giza nene ambalo utakuwa unapelekwa pelekwa tu na shetani. Mwisho wa siku utajikuta Umetoka katika mwili unaingia wapi? Motoni moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tutakuja kufundishana siku moja juu ya mtu ni nani? Mtu ni nani? Kwa kifupi tu, mtu ni roho. Ndio maana pale Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mtu ni roho ambaye ana nafsi. Nafsi ni sehemu ya akili ambayo Mungu amekupatia utambuzi. Lakini huyo mtu ambaye ni roho naye ana nafsi, anaishi katika nini? Mwili. Mwili huu ni kama nyumba ya huyo mtu ambaye Mungu amemuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mtu ni roho na ana nafsi. Nafsi ni sehemu ya mwili, ya akili ambayo ya ufahamu ambao Mungu amempatia huyo mtu. Ndio maana unakuta kuna ufahamu au kuna akili za aina mbali mbali. Lakini huyo mtu anaishi ndani ya nini? Ya mwili. Ndio maana siku huyo mtu akitoka ndani ya mwili, watu wanasema huyo mtu amefanya nini? Amekufa. Mtu hafi, ila ametoka ndani ya nini? Ya mwili. Ndio maana mimi nawashangaga hata waandishi wa habari waga wanawezaga kutenganisha jambo hili na bado hawajajuaga wanatenganishaga kitu gani. Umewahi kusikia kwamba kiongozi fulani amefariki lakini mwili wake uko? Vitu viwili tofauti hapo wamevisema, lakini wao hawajui wamesema nini. Mwili wa kiongozi fulani unasafirishwa, unapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule kiongozi yule yuko wapi? Kama mwili wake ndio huo unasafirishwa, yeye yuko wapi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu kama mtu mwenyewe hafi. Hakunaga mtu ambaye amekufa hafi, ila anatengana na mwili. Kama sisi tumeona tumetengana na ile nyumba, tumetoka pale kwenye ile nyumba tulikuwa tunaishi mule, tumetoka pale tumehamia huko. Maana sisi je, tumekufa? Ila tumetoka kwenye ile nyumba tulikuwa tunaishi pale, tumehamia kwenye nyumba nyingine. Na mtu yuko hivyo hivyo. Mwili huu umepewa na Mungu, na lengo la mwili huu kukupatia Mungu, unajua nini? Kwa sababu mwanzoni Mungu wakati anaumba, aliumba viumbe vingine vyote, wanyama wa mwituni, ndege wa angani, samaki wa baharini, akawapa na mwili tayari. Sasa wewe haukuweza kufika hapa ulimwenguni kama Mungu alivyosema kwamba amekufanya kwa mfano wake ili uje utawale. Huwezi kutawala kitu kiko kwenye mwili na wewe uko katika ulimwengu nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima wale ambao unawatawala lazima wakuone. Ndio Mungu akatupatia nini? Mwili, ili tukae na vile ambavyo ameviumba, vituone kwamba mtawala wetu sisi ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni kabisa kabla ya dhambi, vitu vyote hivyo, simba, machui na nini, wote walikuwa wanakaa pamoja na wanadamu wote. Dhambi ilipoingia ndipo sasa wanyama nao wakaona kabisa huyu mwanadamu ameshamwasi Mungu, sasa sisi tunamgeuka. Shetani akaingiza chuki kwa wanyama, wanyama wakaanza kumgeuka mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tukitaka kuifahamu kweli, anasema mimi ndimi njia na kweli. Kwa hiyo kweli yetu hapa ni nani? Ni Yesu. Mtu akikuuliza je, kweli ni nini? Kweli ni Yesu Kristo. Lakini pia mstari ule wa 17 hapo hapo sura hiyo hiyo ya 14 mstari wa 17.
Soma katika jina la Yesu.
Amina.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anazungumziwa nani hapo? Ni Yesu katika upande wa Roho Mtakatifu. Ndiye Roho wa kweli. Kwa hiyo kweli yetu sisi ni nani? Ni Yesu Kristo. Aya, tunaendelea. Mathayo sura ile Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Tunataka tuifahamu hiyo kweli. Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Tumesema kweli yetu ni Yesu Kristo.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Watakase kwa hiyo kweli. Neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Neno lako ndiyo kweli. Haya, tunatoka sasa tuone hapa amesema neno la Mungu ndiyo kweli. Kwamba kumbe hiyo kweli tunayoitafuta ni neno La Mungu. Turudi Yohana hiyo hiyo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, anatuambia hapo mwanzo kulikuwako na neno, ambayo kweli tumeona hilo neno ni nini? Ni kweli. Naye neno alikuwako kwa Mungu, ambayo mwanzo tumeona ni nini? Ni kweli. Na neno alikuwako Mungu.